Taarifa hapa.
Paul Makonda alipotea hivi karibuni kana kwamba aliondoka katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu alipoondoka hakuaga wananchi aliokuwa anawaongoza na pia hakuaga watu wa karibu na yeye. Lakini kutokana na hiyo changamoto ya kupotea kwake, watu wengi walijiuliza maswali mengi sana kwamba Makonda yuko wapi na kwa nini ameondoka bila kuaga. Ni kipi ambacho kilimkuta Makonda? Makonda yeye walidai watu kwamba amepewa sumu na amelazwa katika hospitali ya South Africa. Je, ni nini ambacho naenda kukuletea kwa siku ya leo? Ni kwamba Paul Makonda, taarifa tulizozipata ni kwamba Paul Makonda yupo na yupo hai kabisa. Hii inatolewa kwa sababu watu wengi wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Makonda kwamba amepewa sumu na hali yake ni mbaya sana. Lakini pia watu wameeleza kwamba wengine wamedai Paul Makonda atakuwa ashapoteza maisha kwa sababu hajaonekana muda mrefu. Kwa hiyo amekuja kukanusha yote hayo yanayozungumzwa na Watanzania kwa sana, baada ya kudai kwamba yeye kutokuonekana huenda amepatwa na matatizo kama sio kuumwa au ni kupoteza maisha. Kwa Paul Makonda baada ya kujitokeza amezungumza mambo mengi sana ambapo nitakuachia hapo utamsikiliza Paul Makonda. Hii ni clip ambayo alikuwa anashuka airport kutoka Dar es Salaam, alikokuwa anatoka kwenye uongozi wake wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni clip ya nyuma kidogo, lakini kuna clip ambayo ya sasa ambayo naenda kukuachia hapa, utasikiliza na atakachokuwa anakizungumza. Tumepata habari nyingi sana kuhusiana na Paul Makonda. Tulijaribu kufuatilia watu wengi sana kutaka kujua taarifa zaidi kuhusiana na Paul Makonda ili tuweze kuwaletea Watanzania tuwafikishie habari hiyo, lakini hatukufanikiwa kabisa. Tulijaribu kila tunayezungumza naye alikuwa anatukwepa, anashindwa kutupa majibu ambayo tulikuwa tunayatarajia. Tuliongea na watu mbalimbali, tuliongea na viongozi wa serikali kuwauliza, tuliongea na wakazi wa Arusha pia tuliwauliza kuhusiana na Makonda, lakini majibu tuliyoyapata hayakuwa sahihi kama tulivyokuwa tunatarajia tuweze kujibiwa. Kutokana na hayo sasa, kutokupewa majibu sahihi ambayo tulikuwa tunayahitaji sisi, Watanzania walikuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Kila Mtanzania alikuwa akiibuka anazungumza lile yeye analolijua kwamba huyu amepewa sumu, mara huyu atakuwa amefariki, mara huyu yuko likizo. Kwa ni vitu vingi sana, tulikuwa na majibu matatu ambayo yalikuwa yanajitokeza mara kwa mara. Lakini baada ya kusikia yote hayo, tulijaribu kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye yeye alipewa nafasi ya kukaimu mkuu wa mkoa wa Arusha. Tulijaribu kumuuliza kwamba huenda yeye anajua Paul Makonda yukoje na anaendeleaje. Majibu yake tuliyapata ni kwamba Paul Makonda aliomba likizo kwa mwajiri wake, aliporuhusiwa akaenda nyumbani, na alidai kwamba ni likizo ya siku 28. Sasa likizo ya siku 28 tokea Paul Makonda apotee tarehe 13 ya mwezi wa 7 kwenye maonesho ya pikipiki, kwenye mashindano ya pikipiki ambayo alikuwa ameandaa mashindano ya pikipiki kwa ajili ya kuwapa zawadi. Alipotea siku hiyo hiyo, aliondoka hiyo baada ya tarehe 13, hakuonekana tena. Kwa hiyo tukipiga mahesabu ya haraka haraka kutoka tarehe 13 mwezi wa 7 mpaka leo tarehe 10 na kitu mwezi wa 8, ni mwezi sasa umeshaisha, na mpaka sasa bado Makonda hajaonekana. Watanzania wengi walisubiri sana majibu yale ambayo yalitolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye alikuwa anakaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, baada ya kuambia Paul Makonda ameondoka na likizo ya siku 28 zitakapokamilika atarudi, na yeye ataondoka kwenye kukaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, ataenda kwenye mkoa wake ambaye ni mkoa wa Kilimanjaro. Walisubiri sana majibu kama hayo ambayo yeye aliyazungumza. Sasa watu wanazidi kumuona bado anaendelea na nafasi hiyo ya kukaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, na hajapatikana mwingine wa kuja kuchukua hiyo nafasi, na siku za likizo ambazo alizizungumza yeye zimeshakamilika. Je, kuna nini ambacho kinaendelea pale? Ni mimi na wewe Mtanzania tutazidi kufuatilia kwa hilo tuweze kupata majibu sahihi, kutaka kujua zaidi kile ambacho kilizungumzwa ni cha ukweli. Lakini pia tulizungumza na baadhi ya wakazi wa Arusha wakiwemo wale wadudu ambao wanaonekana kumpenda sana Makonda na alikuwa anawajali sana kama walivyokuwa wanamjali yeye.
Paul Makonda baada ya kuingia katika mkoa wa Arusha alizungumza na watu wengi sana wakazi wa Arusha kuhusiana na yanayoendelea mkoani humo, lakini alielezwa kuhusiana na wadudu wamekuwa wakitesa watu sana, vibaka wanaiba na mambo mengine, lakini yeye alichokifanya hakuchukua jukumu la kuwakamata wadudu. Makonda ni kiongozi ambaye yuko critical sana, ni kiongozi ambaye ni mtu ambaye anataka matokeo. Kwa hiyo Makonda, tukiachilia na makosa au na madhaifu aliyonayo Makonda, lakini tukirudi katika uhalisia, Makonda ni kiongozi na ni kiongozi mzuri, kwa sababu Makonda ni mtu ambaye akianzisha kitu huwaga anarudi kuangalia kinaendeleaje, anaangalia matokeo, hiki kilichokianzisha matokeo yako yakoje, kimekubali kulingana na yeye alivyokuwa ameplani. Kwa hiyo watu wengi sana walimchukulia Makonda kama mtu mbaya, ndo baadhi ya viongozi walikuwa na wanataka kumuua, kama alivyozungumza yeye kwamba kuna watu wanamuinda sana. Kuna watu ambao walizungumza hapo awali kwamba wamelipwa milioni 6 watu 8 waweze kumwangamiza baada ya kupewa ule ujumbe. Lakini Paul Makonda alisema kwamba mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu, siwezi nikamuogopa binadamu mwenzangu. Kwa hiyo kama mimi nimeshaandikiwa kufa leo, basi nitakufa leo, lakini kama siku yangu ya kufa bado, basi mtasubiri sana. Je, ni nini ambacho tumekiibua kingine ambacho tumekipata baada ya kupotea Makonda kwa muda mrefu? Tulibahatika kukutana na posti ya Mange Kimambi mtandaoni kwenye mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Mange Kimambi amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Paul Makonda. Alisema kwamba wale wote mnaodai kwamba Paul Makonda ana hali mbaya na umu amepewa sumu, hizo taarifa zote sio za ukweli, wala Makonda hajafa. Makonda yupo hai kabisa na anaendelea vizuri. Isipokuwa Paul Makonda hajaonekana nchini Tanzania kwa muda mrefu sababu yupo likizo na ameshachukua likizo ya mwaka mzima kwenda kupumzika nyumbani. Kwa hiyo Paul Makonda anaendelea vizuri. Kuna swali jingine la kizushi ambalo tulibahatika kuuliza kwamba kama kweli Paul Makonda yupo hai na Watanzania wanagesi mambo mengi sana kuhusiana na yeye kwamba huenda amepewa sumu au amepoteza maisha, yeye analichukuliaje anapokuwepo na anapata taarifa za Watanzania wanapokuwa wanazungumza masuala kama hayo? Majibu yake yalikuwaje? Majibu yake yalikuwa ni kwamba watu wengi wanapenda sana wanavyoona wana trend mtandaoni na vitu vingine, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawafanya watambulike zaidi, huenda kwa mema au kwa mabaya. Lakini kwa mtu ambaye anataka kutrend mtandaoni huwaga hawaangaliagi kwa mabaya. Kikubwa anachoangalia ni yeye kusikika na kuzungumziwa kwa sana, haijalishi anazungumziwa mabaya au anazungumziwa mazuri. Kwa hiyo yeye Makonda kuhusiana na taarifa za watu kumzungumzia sana, ameshazisikia taarifa hizo na hajataka kureplay wala kuzungumza kitu chochote, kwa sababu mtu anapokuwa anazungumziwa mtandaoni anakuwa anatambulishwa, ni sawa kwamba anatangazwa. Paul Makonda ameyaacha hayo kuyazungumzia kwa sababu watu wanapokuwa wanamzungumzia ni vitu ambavyo vinamfanya zidi kutrend na kuweza kutambulika sehemu mbalimbali. Na pia ameiacha hiyo ili kutaka kujua Watanzania wangapi wanampenda, wangapi wanamjali kwenye shida na raha. Lakini mpaka hapo Paul Makonda ameshapata vitu vingi sana ambavyo amevibaini kuhusiana na yeye kuzungumziwa na Watanzania kwa wingi. Kwa hiyo anaendelea kukaa kimya ili aweze kupata mengi zaidi kwamba Watanzania wanazungumza nini kuhusiana na yeye. Lakini kumbuke hivi karibuni kuna tukio ambalo lilijitokeza kukamatwa kwa viongozi wa siasa pamoja na vijana wa chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo, wale vijana 429 pamoja na Mbowe na Tundu Lissu na Mnyika baada ya kuelekea kwenye kongamano la vijana la mwaka uliokuwa limefanyika hapo mkoani Mbeya. Baada ya hilo tukio kujitokeza, ilionyesha pia kufunikwa kwa kutrend kwa Paul Makonda, lakini bado vitu vinazidi kuibuka kwamba Paul Makonda bado anazidi kuzungumziwa mtandaoni. Na yeye anapokuwa anazungumziwa hivyo, anazidi kufuatilia watu wangapi wananizungumzia vyema na watu wangapi wananizungumzia mabaya. Kwa hiyo Paul Makonda ana kusudi la kukaa kimya, kutaka kujua watu wanazungumza nini. Lakini baada ya hapo Paul Makonda atakuja kuzungumza kitu na watakuja kumuona na atajitokeza. Hiyo ni habari ambayo pia tuliipata, tumeona tushare na wewe Mbongo Mtanzania mwenzetu, ili tuweze kupeana yale yanayojiri hapa mtandaoni na nje ya mtandao. Nje ya mtandao ni pale ambapo tunapokuwa tunawasiliana na viongozi, tunapowasiliana kwa njia ya simu, ni taarifa ambazo wewe huwezi ukazipata, lakini sisi tunapowasiliana nao tunazipata taarifa, tunakuja tunashare na wewe. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, nadhani utakuwa ni mtu ambaye unapitwa vitu vingi sana. Bado tuna habari njema sana ambazo tunazidi kukuletea ambazo Zitakusisimua pia na kukufurahisha, na ni kutokana na michezo na burudani pamoja na majanga mengine ambayo yanajitokeza hapa nchini. Kwa hiyo nakuomba usubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, ili tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa uharaka zaidi. Ni Paul Makonda ambaye ana trend mpaka sasa, tunazidi kupeana taarifa kuhusiana na yeye, ni yapi yanayojiri, ni kipi kilichomkuta, yuko wapi na atajitokeza lini. Mimi na wewe tuwe pamoja kwa kudrop comment. Kama una swali lolote lile, toa comment yako, tutalipitia swali, tutalisoma hapa hapa, na kama kutakuwa na viongozi watapita kwenye comment, watapata yale ambayo umeyazungumza, na pia na wao watajifunza vitu kutokana na kila ambacho wewe umekiweka kwenye comment. Usisite kuandika chochote kila ambacho wewe unawewa kuandika, usisite kulike na kusubscribe pia, kwa sababu mimi na wewe ni mwanafamilia na pia wote ni Watanzania. Nikiripoti kutoka hapa Mzawa Media, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Asante.